Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wangu. Leo tunakuletea mada nzuri inayohusu mambo ya biashara, na biashara ambayo nakuletea leo ni biashara ya mtandaoni bila kutumia mtaji mkubwa au bila kutumia mtaji. Nikizungumzia biashara hapa nazungumzia moja kwa moja mambo ya mitaji na kitu ambacho kimeshakuwa paswa kichwa kwa watu wengi. Lakini kutokana na ulimwengu wa sayansi na teknolojia, biashara sasa imehamia kwenye mambo ya mitandao, na tunaweza tukafanya biashara mbalimbali kwa kutumia simu zetu, kwa kutumia social media mbalimbali na kuweza kutengeneza pesa, aidha kwa kutumia mtaji kidogo sana au bila kutumia mtaji. Na hii inakuwaje? Kwa mfano, kuna biashara mbalimbali ambazo leo tunakwenda kuangalia, unaweza ukaona jinsi gani unaweza ukazifanya na ukaweza kuingiza pesa. Kikubwa tu uweze kuwa mvumilivu na uweze kukubali kwamba unapambana leo, lakini kesho utaweza kupata au kuingiza fedha au kuingiza kiasi fulani cha fedha kama posho yako ya kufanya hii kazi ya mtandaoni. Sasa je, ni biashara gani ambazo tunaweza tukazifanya kupitia mtandao? Biashara ya kwanza ni kufungua blog au tovuti. Nikizungumzia kufungua blog au tovuti, hapa nazungumzia mambo ya WW, yale mambo ya tunasema ni hii tovuti kwa Kiswahili tunasema hapa tunazungumzia mambo ya website. Sasa katika swala zima la kufungua blog au tovuti, hapa ni mahali muhimu sana pa kuzingatia, kwani watu wengi huanzisha blog na baadaye kuacha kwa sababu ya mambo yamekuwa magumu kwa muda mrefu, au mtu anafungua blog au tovuti then anategemea labda ataanza kuingiza pesa labda ndani ya mwezi. Lakini ukianzisha blog, ukishafungua blog, hakikisha unafanya kazi siku hadi siku kwa ajili ya kujitengenezea vigezo, uweze kuweza kizi vigezo vya kuanza kulipwa. Cha msingi hapa ni kutafuta kitu ambacho unakipenda kwa 100% na ukifanya bila kutegemea chochote. Umeona? Sababu usitegemee mwanzo kwamba uweze ukaacha kwamba uache shughuli zote ili uweze kutegemea blog ndio iweze kukulisha. Isipokuwa ukifungua blog utakaofanya kazi kwa muda mrefu au jitihada zako za kufanya wewe uanze kulipwa mapema au uchelewe. Umeona? Hapa nazungumzia kwamba kuna vigezo ambavyo huwa wanazingatia kwa mtumiaji wa blog au mmiliki wa blog, namaanisha aweze kuanza kulipwa kutokana na vigezo ambavyo huwa anakuwa ameweka, aidha vya watu watumiaji wale ambao wanakuwa wanaingia kwenye ile blog yako au tovuti yako au website yako ambao wanakuwa wameifungua. Kwa wale watu ambao wanaenda kuview vitu ambavyo unaviweka kwenye ile blog yako, hii inakupatia kigezo cha wewe kuanza kulipwa. Kwa hiyo hiyo ni biashara ya kwanza ambayo unaweza kuifanya kupitia simu yako na kupitia mitandao mbalimbali. Kwa hiyo unaweza ukaona hiyo ni biashara ambayo ni easy na haihitaji mambo mengi, haihitaji ununuzi wa bidhaa, ila inahitaji tu wewe kuamua kuweza kukubali na kuweza kuanza kufanya. Biashara ya pili bila kupoteza muda, hii ni biashara ya YouTube. Hapa nazungumzia YouTube channel. Unaweza ukafungua YouTube channel, na tunajua kwamba YouTube ni mtandao wa kijamii ambao unatizamwa sana na unatizamwa na watu wengi sana Tanzania na ulimwenguni kote. Kwa hiyo pia kufunguzwa YouTube channel unaweza kukufanya wewe unavyokuwa una post video au unaweza kusema picha zile zinazotembea kupitia YouTube, unaweza kukidhi kigezo cha subscribers na viewers ili uweze kulipa. Tukizungumzia digital platform, nazungumzia pia YouTube, yani platform ambayo inaweza ikakufanya wewe kuweza kuingiza pesa bila kuwa na mtaji mkubwa kiasi hicho. Unaweza kuwa una record video ambazo ziko official legal video, yani Sio video ambazo hazitakiwi au video ambazo zinavunja maadili. Ni video ambazo unajaribu kushare na watu mambo mbalimbali ya kiujuzi, kimaendeleo, kiubunifu kupitia YouTube channel yako. Kwa hiyo utafikia level utaweza kuwa umekizi vigezo vya viewers na subscribers au unaweza kusema watch hours. Kwa hiyo ukishakizi hiyo vigezo, wale YouTubers wenyewe wataweza kuanza kulipa. Kuna vigezo ambavyo huwa wanahitaji, kwa mfano kufikisha subscribers 1,000, lakini pia kufikisha watch hours 4,000. Hapo tayari unakuwa na vigezo ambavyo unaweza ukaanza kulipa, uka-apply taratibu zao zile na kuweza kuanza kulipa, kuingiza dola kila baada ya muda fulani na kuweza kudraw pesa. Kwa hiyo hii ni biashara ambayo watu hawaioni, hawaoni bidhaa, lakini unaifanya tu kupitia simu yako, kupitia hii mitandao ya kijamii. Kwa hiyo hiyo ni biashara pili. Biashara ya mwisho, ingawa kuna biashara nyingi lakini leo nitaishia tatu tu. Biashara ya kutafuta masoko mtandaoni au unaweza kusema online marketing. Unajua ukizungumzia kutafuta masoko mitandaoni, hapa nazungumzia unaweza ukawa pengine unafanya kazi na makampuni mbalimbali. Wewe utabaki kuwatafutia masoko hayo makampuni na wewe utabaki kupata share kwenye kampuni. Kwa mfano labda umetafuta tenda labda ya milioni labda 20, lakini kampuni wakakuahidi labda kukulipa labda asilimia kadhaa kwenye hiyo milioni 20. Manake wewe utakuwa ni unafanya tu kupitia mitandao mbalimbali, unafanya marketing online. Umetulia tu nyumbani au una kompyuta, unatembea, upo kwenye gari, unafanya marketing na hauonekani kama umebeba bidhaa, umebeba biskuti, umebeba sukari, lakini utakuwa tayari unaweza kutengeneza pesa kupitia simu yako, kupitia tu online. Kuna watu wengi sana wanafanya au wanafikiria kufanya matangazo kupitia Instagram, Facebook, Twitter, Google pamoja na YouTube. Watu hao wengi hawajui cha kufanya, hivyo kuanzisha biashara mtandao ambayo itakuwa inahusika kufanya matangazo kwenye sehemu hizo, basi unahakikisha una uhakika na utafanikiwa kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo hizi ni biashara tatu ambazo unaweza ukazifanya online, na tumeshaona biashara zote hazihitaji ile mtaji kwamba unaweza kusema inatakiwa mtaji usiojiandae si milioni 1. Kiufupi, kama una simu ya smartphone na huwa unaweka bando, yani unaweka MB, maanake wewe tayari huo ni mtaji. Kwa hiyo that's why nikasema kwamba biashara ambayo haihitaji mtaji. Hii biashara itahitaji mtaji endapo labda hauna hata simu, labda huwa hununui bando kwa ajili ya matumizi mengine ya kawaida, labda at least unaweza kukuta labda inakuwa sema inahitaji mtaji mkubwa kama hivyo mpaka ununue simu. Lakini kama wewe ambaye unatumia simu kila siku unaweka MB, maana yake unaweza ukafanya hizi biashara na kuweza kuingiza pesa. Cha zaidi hapa ni biashara ambazo watu wengi sana wanaingiza pesa nyingi sana kupitia hizi biashara hizi tatu za mitandaoni. Ni wewe tu kuamua kuanza. Fursa ipo mtandaoni, simu unayo, MB unazo. Kwa hiyo ni wewe tu kukomaa. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Video ijayo tutajifunza namna kuweza kuingiza pesa au kutafuta pesa kwa kuuza bidhaa ambazo unaweza ukaziuza mwaka mzima. Asanteni sana. Usisahau kusubscribe, kucomment, kushare ili mtu mwingine aweze pia kuona.